Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ujalali wake, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na kuwapongeza wale wote ambao walitupokea tangu tarehe 26 kuamkia 27, 28 mpaka leo tarehe 5 inaingia 6 kwa mujibu wa saa kwa siku za Kiislamu. Tumsalie Mtume. Lakini reference yetu kwa malezi ya Said Sheikh Salum ibn Mubaraka, tumelelewa na tukaleleka. Hakuna wa kumchukia katika hii dunia ya twarika, ila kuchukiwa kupo. Hakuna sisi wa kumchukia ili sisi kuchukiwa, na tumesomeshwa juu ya wale ambao watatuchukia. Lakini sehemu ya pili, yoyote iliyoridhiwa haihitaji masifa yenu wala masifa yao. Iliyoridhiwa iko hivyo hivyo, uisifu usiisifu, iko tu juu. Tumsalie Mtume. Ile yenye kusifia sifiwa bado haijaridhiwa, inatafuta njia ionekane kwa kufanya nini? Kwa kusifiwa sifiwa. Tumsalie Mtume. La pili, jambo la tatu, tarika hii tuliosomeshwa na Said Sheikh Salum ibn Mubarak, huwa wanaume hawaongozwi na wanawake. Hatari inakuja sasa, kuna wanawake wanataka kuwaongoza watu wa Twarikatul Kadiria Razkia. Hilo ni kosa sana, na wameweza kutuyumbishia baadhi ya makhalifa wasio kamili wenye yaniani kwamba watataka kuiongoza twarika wao wakae nyuma ya wanaume, lakini sio kwamba hawajui, kuna mambo wanajua kuliko wanaume, lakini wakae nyuma ya muongozo wa mabwana wakubwa. Hiyo ni sehemu ya tatu. Lakini sehemu ya nne, tumefanya kazi bega kwa bega na nyie, na tukaona mambo yanavyokwenda ni sawa, na tukichunga sana itikadi. Maanake tunapokuwa mahali tupo kuna itikadi na itifaki. Itikadi ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidil Ghaut Abdul Qadir na mawali. Hiyo ndio itikadi. Lakini itifaki tunaweza tukaamua wenyewe tukafanya tukajipanga, hiyo ni itifaki. Kwa hiyo itifaki haipandi juu ya itikadi. Alhaqu yula wala yula alayhi, siku zote haki iko juu hata ukipindua pindua. Lakini nikasema tutazilinda kanuni, tuache ule msemo kila mtu kwenye twarika sasa nimepewa na shekhe, nimepewa na shekhe. Kuna kupewa na shekhe, lakini hujui umepewa nini. Kuna walioridhiwa na shekhe wala hawako kwenye kupewa kwenu, wala hawapo kwenye kuridhiwa kwenu. Shurti tupendane, tumsome shekhe kabla na baada. Kwa hiyo kila mtu anasema nimepewa, nimepewa. Hii inamalizwa na kuna kuachwa na kuna kuachiwa. Kwa hiyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu kwenye vilivyoachwa tuwe sisi ndio tuliachiwa hivyo vilivyofanya nini? Kusiwepo na nimeachiwa, nimeachiwa. Ukiona kuna kuachiwa, ujue kuna kuachiwa alafu kuna walioachiwa wewe. Kwa hiyo kuna kuachwa, kuna kuachwa na kuna kuachiwa. Na nyinyi mnapenda kusimama kwenye ipi? Kwenye kuachiwa. Yaani kuna vitu vingi shekhe ameviacha, lakini kuna vitu ambavyo ameviachia. Kwa hiyo wale wenye kuharibu haribu, wenye kujikatakata, wale wameachwa, lakini kuna walioachiwa hao wenye kufanya nini? Tunawapenda sana Markazi Swalihin, kabla na baada na ibada ya tamko la shekhe, lakini pia na Saadat Online TV, nafikiri ni mwongozo wake na inafanya kazi. Lakini tusimame kwenye hilo, kila mtu amepewa, lakini hujui ulichopewa na hujui mwenzako alichofanyaje. Na kuna kuachwa na kuna kuachiwa. Sisi tumeachiwa wale walioachwa. Tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndo maneno yangu ya kuaga, na nikiondoka sio kwamba sirudi.
Au tukiondoka sio kwamba haturudi, tunaenda kuiandaa ziara ya Said Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirrul Aziz, ambayo yenyewe hufanywa mfungo 7 na siku zimebaki ni chache na matangazo ni tayari. Ikipita shughuli ya mfungo 5 ni ya Said Swale, lakini sasa imekuwa ni ya Said Sheikh Salim ibn Mubaraka na yeye. Kisha baada hiyo huu ni mfungo 7, tunakwenda kuandaa ziara ya Said Al-Ghaut Abdul Qadir Jilani. Itakapotamkwa tarehe tunajua mtakuwepo na Sadat Online itafanya itakavyofanya, kwa sababu ni agizo la Shekhe. Khairul kalami makala wadala. Kuna kuacha, kuna kuachwa na kuachiwa. Sisi ni wale tulioachiwa. Kwa hiyo tulioachiwa ndio lazima tufanye kazi kwa wale tuliofanya nini? Isiyo iliyoridhiwa. Kuna kupatwa na kupatikanwa. Sasa wale waliopatwa na sisi tunawapata. Kuna kuachwa na kuachiwa. Sisi ni wale tulioachiwa. Sharti tuwe makini, tusiingize vitu tofauti tofauti, lakini tukiwa kwenye twarika ya wenzetu tufate akida na usuli zao. Wakija kwetu watafata ya kwetu, au si ndio? Sawa. Said Abdul Qadir Jilani anasema wakikuita kwenye ngoma yao nenda kisha utingishe mguu na kichwa ili wajisifu mambo matatu. Yule aondokagi akaja mahali tumemuita akaja, moja hiyo. Lakini alivyokuja akakaa kwa kutulia akiangalia mambo yetu ni ngapi? Mbili. Lakini cha tatu, wakati anatingisha mguu na kichwa alikuwa anafurahia mambo yetu. Lakini Said al-Ghaut maana yake ni kwamba wakiwaita kwenye ngoma yao muende ili wajisifu mambo matatu. Ila sasa utakavyowaita kwenye ngoma yenu, yani siku ukiwaita kwenye ngoma yenu ndio watajua, kumbe ile ngoma yetu alikuwa anatingisha mguu, sio ngoma yetu alikuja, lakini ilikuwa anatutafuta ili tuje kwenye ngoma hii ya raha. Hamna ngoma duniani zaidi ya la ilaha illa Allah. Twende la ilaha illa Allah, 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 Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi jamalika wa jamali habibika wa nabika wa shafika wa maulana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi bizati wa hurumati kutubul aktabi ghawtu thakalain ghawtu ladha mahadrat lasan wal Husain mahabubi yakan sharash ma sultan sultan Sayyidi Muhyiddin Abdul Qadir Jilani kutubul jinni wal insi wal malaikatu qadus aziz kutubul bari wal bahra. Huyo ni kutubu wa bari wa bara na baharini. Lakini ndani ya hiyo kuhitimisha na bwana mitambo wetu wa Sadat Online na wenzake bila kuchoka, Mungu awape kipato, awape kipato cha roho, cha kidunia kipo kitawafata. Msichoke katika mambo yetu bwana Ustaz Abubakar, hata kama nimeficha jina lakini ndo wenyewe pamoja na mkurugenzi. Msichoke hata kama tunawasumbua, msichoke kama tunakaa mazingira hatujakaa kwenye ile style mnatuweka vizuri. Mungu akujalie sana, uitwe na kwenye maeneo mengine makubwa kwa hiyo nembo ya Sadat Online. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bi jamalika tibil qulubi wa dawaiha wal afiyati lil abdani wa shifaiha wa nurul absar wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallama fi kulli ma wa nafsi bi adadi kulli ma'lum lak bi sirri Sheikh Salim al-Fatiha. Alhamdulillah. Dua bwana mzee.
Ya Allah ya Karima, mikono twanyanyua, kila jana shari kwetu, siri yake moyoni waijua, ivunje kadhamira asiweze kusimama. Ya Allah ya Karima, kila jana shari kwetu, siri yake moyoni waijua, ivunje yake dhamira asiweze kusimama. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wasallam. Alhamdulillah.